Pale ambapo kuvunjika kwa nidhamu kunaweza kuleta maafa. Shekhe ametuambia hapa katika vita hivyo vilivyokuwa vinapiganwa wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawakutimiza amri waliopewa, ikaleta maafa. Leo katika wakati tuliokuwa nao, sehemu ambayo nidhamu imebaki ni katika majeshi tu. Na kwa nini imebaki kwenye majeshi na si majeshi yote? Kuna majeshi maalum yana nidhamu ya hali ya juu. Kwa sababu ukivunja nidhamu utaua watu. Ndio maana wanakwenda kwa amri, fanya hivi, fanya hivi, hujafanya unapelekwa court martial, na hukumu zake ni kali. Kwa hiyo nidhamu bado imenyoka. Kwa bahati mbaya, kwenye utumishi wa umma hatuoni kwamba kuvunja nidhamu kunaleta maafa. Tunadhani kwamba kwani itakuwa nini? Ndio maana matokeo yake kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, kwa sababu hatuna nidhamu. Kwa hivyo tulichukulie swala la nidhamu si la majeshi peke yake, ni swala la utumishi wa umma mzima. Mashehe wameeleza vizuri hapa na wametoa mifano mizuri swala zima la nidhamu na umuhimu wake. Na haya mambo yaliyozungumzwa yanaingiliana, maana huwezi kuzungumza nidhamu peke yake bila maadili na uwajibikaji na mshikamano na umoja. Haya yanaingiliana, na ndio maana kila shekhe aliyekuja hapa unamuona kama anarudia mada ya mwenzake, ni kwa sababu yanashikana. La pili lililozungumzwa ni swala la maadili. Hili tunalisema sana, lakini tumekuwa tukiliimba kuliko kulitekeleza. Maadili, mashehe wametuambia sehemu kubwa ya maadili ni uaminifu na kutenda haki. Haya mambo yanakosekana katika utumishi wa umma. Leo unasikia wazi kabisa kwamba wenye kupata haki ni wale wenye uwezo, maana haki inanunuliwa. Ukiwa huna uwezo, haki inakuwa shida kuipata. Tumeambiwa hapa sote tutawajibika kwa hili. Wengine tutawajibika zaidi kuliko wengine, kwa sababu wengine tuna nafasi za juu zaidi. Tusaidiane kutenda haki, tusaidiane kuwa waaminifu, tusaidiane kuhakikisha kwamba yale majukumu tuliyopewa tunayatekeleza. Hii sote tuondoke hapa kwa mtazamo wa kiimani zaidi. Mimi ninajua kwamba jambo kubwa litakalotufanya tubadilike ni hofu ya Mungu.